Sasa ngoja nikwambie neno moja la maamuzi, wewe utajua nini ufanye. Kama mimi ni baba yako, unatakiwa mimi nikae hapa niondoke, au ukae na mkeo. Matusi yamenitosha ya mke wako, wizi umenitosha, kukomba mboga imenitosha, kuvuruga kitanda chako kimenitosha. Kwa hiyo maamuzi ni hayo. Wewe mwenyewe uniambie sasa kwamba namna gani uamuzi unaochukua ni upi. Asante sana.
Sasa baba, kama haya yote yalikuwa yanafanyika hapa na hujawahi kuniambia, na leo ndo unaniambia. Baba,
Naam.
naomba usifike mbali sana. Nitazungumza naye. Nitaona namna ya kuweza kulifanya jambo hili tuweze kuisha. Mke wangu hawezi akawa anamwambia babangu maneno kama hayo. Mimi sijawahi kukuona una tabia ya wizi na wala kukomba mboga. Iweje aingilie mambo ya familia yangu? Labda kama amekuchoka kukaa hapa. Baba,
Naam.
naomba usiwe na hasira. Nitalimaliza hili jambo. Mimi ndo kijana wako. Na mimi ndo kijana wako wa pekee. Sasa babangu,
Siwezi kuwa anagombezwa na mwenga. Aniambie nimeoa binti, anataka nimuoe nani? Nimuoe yeye, nioe mke wangu. Kwa nini ananifanya hivi? Anataka kunivunjia ndoa yangu. Sasa mimi kuondoka mimi au aondoke yeye? Siwezi kuwa natukana mwenga. Mwanaume mume wake nimemzaa mimi, nimemkuza mimi, nimemsomesha mimi, anafanya kazi kwa sababu yangu mimi. Halafu tena mwenga aje anichezee chezee nyuma yangu. Wapi na wapi? Ni
naomba tulie.
wewe mwenyewe.
Sawa. Haina tatizo.
Ninywe peke yangu au ni bebe?
Leokadia. Leokadia.
Mume wangu.
Hebu njoo. Mbona hamna kitu chochote huko? Mnaendelea vitu motion hapa.
Mume wangu, mimi sijui, uzuri umeniacha chumbani. Nimeandaa kabisa chai pamoja na chapati. Na hiki ndio nilikwambia jana usiku. Leo umejionea.
Majukumu tu.
Majukumu hadi usiku huu kweli?
Nilikwambia kuwa bosi aliniambia kunipandisha cheo, hivyo kulikuwa na mipango mikakati kwa ajili ya kuhamia kwenye ofisi hiyo. Kiufupi tulikuwa na mazungumzo na bosi, lakini pia akanipatia mwezi mzima wa kupumzika ili wakute wanarekebisha mipango yote ambayo itakuwa inafanyika ofisini. Ni ofisi mpya. Nisamehe tu kama nitakuwa nimekukwaza.
Si ungenipigia simu ukaniambia kama utachelewa, kama una mazungumzo na bosi.
Basi hilo lilinipitia, nilijisahau kwa kweli, lakini sio mbaya, nimeshakuja mke wangu. Tatizo liko wapi? Au umeanza kunihisi vibaya?
Tatizo sio kuja, tatizo ni kuchelewa. Unachelewa hapo bila hata taarifa.
Basi usijali, halitajirudia tena, na sasa hivi nadhani itakuwa nipo tu. Sawa.
Aya, sawa. Hivi nikimwamsha kumwambia yanayonisibu hapa nyumbani atanielewa? Hapana, ngoja nimwache alale. Ee Mwenyezi Mungu, nipe subira katika ndoa yangu.
Mbona hulali?
Sina usingizi mume wangu.
Au umechukia nilivyochelewa kutoka kazini?
Sio hivyo mume wangu, sijachukia.
Tatizo nini?
Tatizo ni baba.
Baba,
Ndiyo,
Amekuwaje baba?
Yaani baba yako pamoja na mke wake, kila anachokifanya mimi naonekana ni nawafanyia kitu kibaya, na wanyanyasa. Maneno yameshakuwa mengi humu ndani, naonekana mimi ni mtu mbaya. Yaani bora tu ukirudi, yaani ukiwahi kurudi mapema nashukuru Mungu, yaani ninakuwa na amani. Ukitoka tu timbwili linabaki kwangu. Maneno nasemwa kwamba yaani nawanyanyasa, siwapi chakula. Mimi kwa kweli nimechoka. Yaani bora tu nirudi nyumbani angalau nikatulize akili yangu. Nimechoka kabisa na baba, nimechoka.
Unajua mke wangu, huyu anasema hiki na wewe unasema hiki.
Kivipi?
Unataka kuniambia baba ndo mchokozi au wewe ndo mchokozi?
Baba ndo tatizo.
Baba yangu ameshaniambia hilo jambo. Sio mara ya kwanza kulisikia. Labda kama umenichoka, umemchoka au hutaki kukaa na ndugu zangu, wazazi wangu, uniambie.
Mume wangu, sio kwamba nimechoka kuishi na baba au kuishi na ndugu zako. Hapana. Ila tatizo ninavyoongea hivi mimi na tayari baba ameshanitangulia kukwambia na sijui amekwambia nini. Naonekana mimi tena mtu mbaya. Na nilivyokufikishia mimi naonekana kama vile nakuchonganisha wewe na baba yako.
Sikia nikwambie. Natamani humu ndani kuwe na amani. Natamani humu ndani tuishi vizuri. Natamani humu ndani tukae kama ambavyo tulikuwa tunakaa. Jirekebishe. Kama wewe ndio unayafanya, jirekebishe. Kama ndiyo mzee, basi nitajua nini cha kufanya. Nipo ninahangaika kwa ajili ya kuwatafutia, lakini kute pia hata mnaoshinda nyumbani ni kelele tu.
Yaani bora tu tunaenda wote kazini.
Uende kazini na mimi,
Ndiyo.
halafu nani atawahudumia hapa ndani?
Si baba na mwanamke wake?
Sikia nikwambie, nadhani kesho mlinzi atakuja. Nimeshapata.
Sawa, naye atajionea.
Sio kuja kujionea, simleti mlinzi kwa ajili ya kujionea. Inatakiwa urekebishe. Inatakiwa ujue namna ya kuishi na wazazi. Inatakiwa ujue namna ya kuishi na watu. Sawa?
Me I like that. Come on, I make muogo. Girl, me I like that.
Baby, you got me going crazy. I said, baby, you got me going crazy. Turn me on, turn me on.
Mbona unaachia mziki mkubwa sana? Yaani sauti unaiachia kubwa sana. Yaani mpaka majirani huko wanakeleka kwa sababu yako.
Wewe ni ajabu kweli yani. Unaona kuta hapa mwenzako anakula starehe, unaanza kuazimia, sio unamaanisha nini kimfano? Eh? Sina kuuliza usimtumbulie mijicho hapo nakuuliza wewe. Mimi mama mko wako, inabidi uniheshimu. Sisi tunaelewana?
Hivi unapojiachia hivyo, umri kwako? Si umwambie yule kibabu wako akupeleke kwako. Unajiachia kwangu. Eti unasema uko kwenye starehe. Mwambie yule mzee wako akutafutie mahali pa kwenda uweke hii kambi ya nani ya muziki, akutafutie mahali, akuletee kila kitu, ili unasikiliza muziki kwako, sio kwangu.
Wewe ndio kuniambia hivyo au sio?
Ndio.
Basi leo subiri nitakuonyesha.
Eti subiri.
Nionyesha.